Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema kipimo cha ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa halmashauri nchini kitatokana na miradi ya kimkakati itakayotekelezwa kwa ajili ya wananchi. Ametoa kauli hiyo katika kikao na watumishi wa mkoa wa Kigoma katika wilaya ya Kibondo mkoani humo na kusisitiza kuwa ukusanyaji wa mapato unatakiwa kuonyeshwa kupitia miradi na sio katika makaratasi pekee.
Na tumeona halmashauri nyingine zinakusanya mpaka bilioni 28, lakini ukienda hata mradi wa bilioni 500 haupo. Sasa nini maana ya kukusanya bilioni 28? Nini maana ya kukusanya kwa asilimia 120? Wana Kibondo, mnionyeshe mradi ambao umeujenga kwa mapato yenu ya asilimia 105. Mradi gani? Hivyo hivyo Kasulu, hivyo hivyo Uvinza, hivyo hivyo, na wote mmeshinda huko asilimia zaidi ya 100. Miradi gani mmejenga kwa hiyo hela?
Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo wakati akimalizia ziara yake mkoani Kigoma baada ya kutembelea miradi kadhaa inayoendelea kutekelezwa mkoani humo pamoja na zao la michikichi. Naitwa Mika Ndaba, anaripoti Ali Dreams TZA, Kigoma.
Inawezekana pia msisitizo wa kuwaweka watu kwenye kategori, watu wanatengeneza ili waweze kukaa kwenye nafasi inayosifiwa. Naona watu wote kila kusanya zaidi ya asilimia 100, zaidi ya asilimia 100, mwingine 104, mwingine 105, mwingine 120, kwa asilimia 120. Mimi na mtizamo tofauti. Tukishindana kukaa kwenye nafasi ya huyu namba 1, huyu namba 2, namba 3, kuna hatari ya kila halmashauri ikaweka makadirio kidogo ili ukusanye zaidi, upate sifa ya kuwa umekusanya kwa asilimia 120. Sisi tunataka tuone makusanyo ya mapato yetu yakusanywe kwenye vyanzo vyote vizuri zaidi, ili tuende kupeleka kwenye miradi. Tujenge miradi. Ujenzi wa miradi kwa mapato ya ndani, hiyo criteria ni mzuri zaidi kuliko kuweka kwenye madaraja alafu watu wanatengeneza estimate, wanatengeneza makadirio ili aibuke kidedea. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tusimamie hili. Lakini pale mkoani kwenye Regional Secretariat, wachumi na wale mlioko serikali za mitaa lazima mpitie makadirio haya. Ziko halmashauri zina underestimate ili wakusanye wafikie zaidi ya asilimia 100. Unadhani kwenye mashindano wewe unakuwa ndo mshindi? Haina maana. Kama makusanyo hayo alafu haya reflect, umekusanya asilimia 100, umefanya nini kwenye site? Kwenye ground nini kinaonekana kwa makusanyo yako asilimia zaidi ya 100? Halmashauri nyingi pamoja na makusanyo zaidi ya asilimia 100, hatujaona mradi hata mmoja wa kimkakati unaokumbukwa kwa makusanyo hayo. Hakuna. Na tumeona halmashauri nyingine zinakusanya mpaka bilioni 28, lakini ukienda hata mradi wa bilioni 500 haupo. Sasa nini maana ya kukusanya bilioni 28? Nini maana ya kukusanya kwa asilimia 120? Wana Kibondo, mnionyeshe mradi ambao umeujenga kwa mapato yenu ya asilimia 105. Mradi gani? Hivyo hivyo Kasulu, hivyo hivyo Uvinza, hivyo hivyo, na wote mmeshinda huko asilimia zaidi ya 100. Ngapi? Asilimia 104. Ngapi? Maana kama ingekuwa ndio kwenye mashindano, maana Kigoma mnaibuka kidedea. Miradi gani mmejenga kwa hiyo hela? Kigezo cha ukusanyaji wa mapato vizuri ni ujenzi wa miradi inayoonekana inayowahudumia wananchi. Nataka tuone halmashauri zinashindana kujenga miradi kutokana na mapato yenu. Mapato ya serikali kuu iwe ni top up. Hata mnapoeleza kwamba halmashauri yetu tulikusanya hizi, tumejenga vituo vya afya vitatu.
Kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kusimamia miradi yote ya maendeleo ambayo mmekuwa mkituletea fedha, na sisi hatutasita kuchukua hatua kwa watumishi wachache wale ambao watashindwa kutimiza wajibu wao kama ambavyo tumekubaliana. Na rai yetu kwa watumishi wa umma wote, Nina imani kubwa sana na watumishi wa umma. Kwa kweli mnafanya kazi kubwa katika mazingira magumu. Hongereni sana. Ombi letu tu ni uaminifu, weledi, kujitoa katika hiki kidogo ambacho tunakipata.
Ni mimi na wewe mtumishi wa kusema, naomba watumishi tuisemee serikali vizuri, imejipanga kuhakikisha inatukwamua. Mimi nilikuwa mtumishi kwa miaka 22, kwa hiyo nayajua mnayoyapitia, nazijua changamoto mnazopitia. Ninawaahidi nitasimama na nyie kidedea kuhakikisha tunasonga mbele. Muhambwe oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii inachomekea tu. Kesho Kibondo mjini hapa tuna hamasa. Simba wiki, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ipo na Muhambwe. Vijana wamejipanga na kipekee tunakwenda kufanya matukio makubwa mawili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafanya mchango kwa ajili ya kituo cha afya hapa Kibondo mjini. Hivi leo gari inasomba mawe kuhakikisha kwamba tunajenga, tunatambua serikali inataka tuonyeshe 20% na sisi tunainga mkono serikali kwa kuchangia 20% kwa kituo cha afya. Tukishamaliza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitakuja kukutaarifu ili na wewe utuwekee hizo 80%.
Na hili nataka kila mmoja ajitambue tu kwamba mimi ni mtumishi wa umma, wajibu wangu ni kuwatumikia Watanzania na hasa wale walioko kwenye eneo lako. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba weledi katika kufanya kazi yako ni muhimu, uchapakazi muhimu, lakini uaminifu. Na wale waliopata dhamana kusimamia kwenye sekta, tuzisimamie sekta zetu kwa haya mambo ambayo nimeyatamka hapa. Tukiunganisha nguvu hii, tunakwenda kufanya.